Si majini haya.
Bwana, hawa ndo wazee wenyewe ambao wamekabidhiwa mechi.
Haya majini. Haya
Huyu ana miaka 18. Aende shule.
Unasikia? Haya majini haya.
Aende shule huyu. Aende shule.
Koma, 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 koma.
Ana miaka 18.
Huyu ni mzee bwana.
Umechanganyikiwa.
Hakuna mzee hapa.
Huyu ni mzee wa Yanga. Wazee mmekabidhiwa mechi na kazi mmeifanya. Nini ambacho kimepelekea kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi na kuifanya kazi kama ambavyo mmekabidhiwa nyi wazee?
Kwanza ni upongeze uongozi wa Ally Kamwe, management nzima ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu hii mechi wameona tukabidhi sisi wazee, kwa sababu wazee mwendo wetu ni pole pole. Wangewakabidhi wachezaji hii mechi leo kingekuwa ni kilio hapa. Huyu sasa hivi asingekuwepo hapa mshabiki wa Simba yote, kwa sababu wengi wangekuwa hospitali ya Muhimbili. Sisi wazee mwendo wetu ni pole pole, umeelewa? Ndio maana tukashinda goli mbili. Lakini wangekabidhiwa wachezaji hii mechi, basi mimi leo nilikuwa naona shughuli ingekuwepo hivi. Na niwaambie tu viongozi wa Simba Sports Club, kuna biashara nyingi ambazo za kufanya. Kama biashara ya mpira imewashinda, basi waende hata huko kwenye nani, kwenye kuuza nyanya, nyanya chungu, bamia, hiyo biashara pia inaweza kawalipa. Kwa sababu tayari unaona sasa hivi wameshakosa makombe matatu. Wamekosa NBC, wamekosa hii CRDB Bank Federation, wamekosa vile vile Champions League. Kuna kombe gani ambayo wanagombea? Kama mimi mzee wa Dar es Salaam Young Africans, na washauri Simba waende sasa hivi waachane na football, waende wakagombee mambo mengine tena huko. Si umeelewa? Na Simba tuseme hivi, leo wamshukuru Mungu sana. Tumeshinda goli mbili. Yaani hawa kwa timu tuliokuwa nao sisi sio ya kuwafunga goli mbili. Yaani mimi sasa hivi naona hata aibu kurudi nyumbani. Yaani naona aibu kurudi nyumbani.
Asijatosha.
Yaani ni goli chache mno. Yaani hawa ni wabovu. Yaani kama unaweza ukawaita kama ni mchicha ni ule uliofunikwa zaidi ya masaa 5. Hivi mchicha uliofunikwa zaidi ya masaa 5 kwenye jiko unakuwaje? Laini! Yaani mbwende mbwende ndio hawa sasa hivi. Yaani Simba tuwaambie hivi, yaani shughuli yao imeisha. Hamna kombe ambalo lolote ambao sasa hivi wanagombea. Sisi wananchi sasa hivi ndio tumebaki na NBC, tumebaki na CRDB Federation, basi shughuli imeisha. Na tuwaambie tu, yaani hivi hawa hivi wanatoa akili za wapi hawa? Wanamwacha Baleke kwamba Pao Mali Jobe hao umemwona wapi? Jobe umemwona wapi sasa hivi? Umemwona wapi Jobe? Baleke sasa hivi kwa anashangilia tu.
Mbona aongelee fresh?
Umeelewa? Yaani kama leo Simba, yani kwa tulivyocheza leo hapa, tumecheza wachezaji wasipate majeraha. Angekuwepo Baleke leo hapa, Moses Phiri, hii mechi ingekuwa sare.
Angetungeshinda.
Mimi nakwambia hawana wachezaji ambao wakuweza kuforce ile beki ya line ya Young Africans kuweza kukosa ushindi.
Huyu jamaa anafurahisha sana huyu. Unamuelewa? Unamuelewa lakini?
Umeelewa?
Unamuelewa?
Kwa hiyo tuwaambie tu Simba Sports Club tunawauliza, hivi yule Mangungu ni kiongozi wa mpira au ni kiongozi wa kuongoza labda hospitali au kwenye mifugo huko? Sio kiongozi wa mpira.
Kwenye kikao hakuwepo. Kwenye kikao hakuwepo.
Hakuwepo kwa sababu ni kiongozi ambaye tayari kashachukua mlungula. Yaani yule, yani ile bodi ya Simba Sports Club haimtambui. Ni kiongozi ambaye mwenye tamaa. Mangungu ana tamaa. Kapewa mlungula wa mwezi huu. Simba unajua kila mwezi wanakusasi chini ya si ndo hapo.
Chamo na mzungu kavaa jezi ya Simba leo. Tangia 2017 ndio amekuja kuiona leo Simba yao.
Umesikia? Yule Mangungu kachukua milioni, mimi nakwambia
Nani huyo? Mzungu yupi?
Wewe nani anarusha mipira leo?
Mangungu kachukua milioni 130.
Mzungu yupi?
Benchika kurusha mipira, anaenda hadi kwenye kona.
Sawa, kuihujumu Simba. Na ndio maana unaona mpaka leo hivi Simba haina wachezaji ambao quality.
Simba atakuja kuwaua hii.
Huwezi kuniambia Simba kama kweli inahitaji mataji ikawa na yule Babu Saido. Yule Babu Saido ni babu ambaye unatakiwa umweke pale makumbusho. Yaani Simba Sports Club kama ingekuwa inawezekana yule Babu Saido wangemweka pale makumbusho, wangekuwa wapata hela nyingi sana. Kila wana Simba akipita bana ukiona kibabu Saido kimekaa hivi, wangekuwa wapata hela. Mimi hivi leo viongozi wa Young Africans hawawezi kunipa uongozi wowote, akili imeshalala.
Mzee tayari.
Sasa hivi kama ukiangalia Simba Sports Club, wao wachezaji kila wakicheza, wao ulikuwa msikii pale, ulikuwa msikii nani? Ulikuwa msikii Saido amuita babu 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 babu. Ulikuwa msikii yule Manu nani huyu ya Ayubu akimwambia babu nenda kule, anamuita Saido, babu nenda kule. Ulikuwa msikii wewe Hussein Kazi alikuwa anamwambia babu Saido kaa pale, kile ni kibabu. Sasa huwezi kutaka wewe makombe makubwa ukachukua ukacheza kile kibabu. Simba tuwaambie hivi, kama wanahitaji kucompete na Young Africans, waachane na Mangungu, waachane try again. Wale ni viongozi ambao wanajali matumbo yao.
Sisi Young Africans, hawa Simba sasa hivi ukiangalia kuanzia umri wa miaka 30 mpaka kushuka chini hawana kadi. Kwa nini? Klabu kubwa kama hii hapa haistahili kuwa haina kadi kwa vijana wao. Mimi sasa hivi kama ukiniangalia na watoto wangu ambao wana miaka 35 kushuka huku chini tayari wana kadi za wanachama au wana sauti. Ndio maana hapo ukiwasikiza wakimlalamika Simango kwa tumtaki, nani anawasikiliza?
Wewe una miaka mingapi?
Hawana kadi. Mimi na miaka 58. Umeelewa? Hawana kadi. Umeelewa? Sasa kama huna kadi, hamna mtu ambaye anaweza kukuthamini.
Unajua wewe hiki ni kipato kuleta majivuno.
Mimi sasa hivi, umeelewa? Na watoto wangu ambao wana miaka 30.
Tumalize, tumalize.
Na watoto wangu ambao wana miaka 30. Sasa hivi ukimwambia engineer hatumtaki Gwede ni mbovu, engineer anamsikiliza.
Hapo natudanganya.
Umeelewa? Lakini hao kutokana hawana kadi, basi shughuli imeisha hapo.
Hapa anatudanganya.
Tuwaambie hivi Simba Sports Club msimu ujao kama unahitaji kucompete dhidi ya Young Africans, achana na Mangungu, achana na Try Again.
Timu yenu.
Shughuli itakuwa imeishia hapo.
Wewe viongozi anakuhusu nini?